Chamwino safi! Familia je? Siku hii ya leo ni siku njema ambayo naweza kusema kwamba Mungu amekusudia sisi wanachamwino tuweze kuyapata haya ambayo tumeyapata. Je, kuna mmoja aliyetoka nyumbani hata sasa anavyoondoka hajapata chochote? Tumepata mengi. Tumeona upande wa ukatili wa kijinsia tumeelezewa, upande wa malezi makuzi ya mtoto kuanzia miaka mingapi? 0 hadi 8 tumepata. Tumepata na mausia mazuri sana kutoka kwa mheshimiwa wetu diwani. Tuendelee kusisitiza kwamba mtoto ni malezi. Unavyomlea mtoto leo ndivyo atakavyokuwa kesho. Anavyokuona mama, baba, shangazi, mjomba unavyofanya ndivyo mtoto anajifunza kutoka kwako. Kwa hiyo tukiwalea katika misingi iliyo imara, misingi mizuri ya maadili mema yawe ya kidini na taifa, tutapata kizazi ambacho kiko sahihi. Tutapata watoto wazuri ambao ndio viongozi wa kesho. Sisi tunazeeka, lakini Mungu akisaidia hawa hawa watoto ndio wanaenda kushika taifa letu.
WICOF tumekuwa tukiadhimisha siku hii ya familia ni mwaka wa 4 sasa. Tulikuwa tukienda na slogan inayosema Family Integration Workshop pamoja na kauli mbiu yetu ambayo ni Strong Family for Future Generation, familia imara kwa kizazi kijacho. Kwa hiyo tumeadhimisha kwenye kata hii kwa sababu tumeona kwanza Chamwino ni sehemu yenye population kubwa, pia ni sehemu kwa upande wa manispaa yenye changamoto pia. Changamoto za masuala ya malezi. Kama ambavyo leo ni mara ya kwanza kutoka nje ya ukumbi ama kufanya ukumbini, kwa kufanya hii nje ya ukumbi imetupa hamasa kwamba hata miaka inayokuja sasa tuna haja ya kutoka uwanjani na kuongea na wananchi na sio kukaa ukumbini kujifungia na kujadili mada hizi. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu wengine ambao watapotangaza kongamano hili basi wajitokeze kwa wingi. Wakina mama wamekuwa wengi katika kongamano hili. Swala zima la malezi ni na wanaoplay part kubwa ni kina mama. Wakina mama ndio walezi namba moja katika ngazi ya familia. Kwa kama inavyosema kwamba akielimisha mama imeelimishwa na jamii. Tuna imani wote ambao wameshiriki hapa basi wataenda kuelimisha majirani zao na jamii inayozunguka kwa ujumla. Na kama tulivyosema kwamba swala la malezi pia sio swala la familia peke yake, ni swala la kijamii. Wasema mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Kwa hiyo ukimwelimisha mtoto mmoja umeelimisha jamii nzima.
Awali ya yote tunashukuru sana kuletwa programu hii katika kata yetu, kata ya Chamwino. Ni programu ambayo kiukweli imekuja kusisimua hali ya malezi katika kata ya Chamwino. Kama inavyosomeka kauli mbiu ni siku ya familia, halmashauri, na nadhani kilele chake kwa manispaa imefanyika hapa katika kata yetu. Hii kutokana na umuhimu wa hili eneo juu ya malezi na usimamizi wa familia kwa ujumla. Hili limekuwa ni changamoto na ni changamoto mtambuka hasa katika kata yetu. Wazazi, walezi, taasisi zinajitahidi kuhakikisha namna gani wanaweza wakarejesha na kurudisha heshima ya kata ya Chamwino hasa katika eneo la malezi. Lakini ifahamike ya kwamba malezi yanaanza kutengenezwa kuanzia ngazi ya familia. Ngazi ya familia ndio inaanza kutengeneza malezi yaliyokuwa bora. Jamii yoyote ukiona imefanikiwa katika eneo la malezi, kwanza walianza kuchaguana baina ya mke na mume waliokuwa wazuri. Watu ambao wamepata malezi mazuri kutoka katika familia zao, wakasomana na wakakubaliana kuingia katika familia. Hapo lazima uje kupata malezi yaliyokuwa bora. Lakini kama utapata wale waasisi wa familia waliookotana katika vilabu vya pombe, waliookotana katika mipira, waliookotana katika kamari, tarajia, tegemea kuja kupata watoto au generation inayoweza kwenda kurithi zile tabia ambazo zimetokana na wazazi hao. Ishu ya familia inakuja kutengeneza mambo matatu, mojawapo lazima lipatikane. Kama familia itatengenezwa katika misingi ya malezi, basi itakuwa ni familia ya kimalezi malezi. Kama itakuwa ni familia itatengenezwa familia ya kimifugo, basi familia itakuwa ni familia ya kimifugo mifugo. Pia kama itakuwa ni familia ya dhamana kudhamini, basi wazazi watarajie kupata wadhamini na wao baada ya kuzeeka. Nataka niguse kidogo katika haya maeneo matatu. Malezi ni ile hali ambayo watu wawili wakakubaliana waliokuwa bora na imara Katika malezi ambao wamelelewa vizuri, wamekubaliana katika kuanzisha na kuasisi familia, kwa maana baba mzuri, mama mzuri, wanaotoka katika familia zilizokuwa nzuri, wakakubaliana kuanzisha familia, basi tutarajie na watoto watakaopatikana hapa ni watakuwa watoto wazuri ambao watakuwa na misingi ya kulelewa.
Malezi yasiyo bora yanaweza kumwathiri mtoto kwa sababu mtoto ni kama mwanafunzi awapo shuleni. Utakapomfunza kitu kibaya, basi anapoenda kufanya kazi yake lazima atakuja kubeba kile alichokijifunza akiwa darasani. Lakini tunapokuwepo, mtoto anapoitwa mtoto, ukimpa malezi mema, ukampa malezi hiki acha, hiki fanya, hiki hivi, tunaamini kesho naye atakuwa baba, atakuwa mama, atakemea kama yeye alivyokemewa na mzazi wake.